Nadhani kwamba tunafahamu kwamba siku kadhaa zilizopita msanii Harmonize kutokea kwenye recording label ya Konde Gang alitusanua kwamba ama aliwasanua mashabiki wake kwamba kwa this time wasifikirie kama atakuja na project mpya ama atarelease ngoma mpya yoyote mpaka hapo mwezi wa sita. Nadhani watu wengi sana walipata shauku ya kujua kwa nini mwamba ameamua kufanya hivyo na vitu gani ambavyo vinaendelea vimemfanya kufanya hivyo. Sasa bana, imekuwa tofauti sana kwa sababu msanii huyo leo ameamua kutumia page yake ya Instagram kutusanua kwamba huenda leo saa 2 ataachia ngoma ambayo inaitwa You, na ngoma hii hapa ameifanya kuwa dedication kwa mwanadada KAJALA. Tunafahamu kwamba way back walikuwa kwenye mahusiano ya mapenzi, lakini baadaye walikuja waka break up. Harmonize amekuwa akifanya juhudi za kumwomba msamaha mwanadada huyo na kuweza kuona kama anaweza kumrudisha tena kwenye himaya yake, lakini bado imeendelea kuwa ngumu licha kwamba amefanya vitu vingi, ametumia gharama nyingi sana mpaka kufikia kumnunulia gari za gharama, kuweka billboards kwenye mitaa, lakini pia kumnunulia cheni za dhahabu na vitu mbalimbali, lakini mwanadada huyo ameonekana kuto kurespond kitu chochote ambacho Harmonize amekifanya. Sasa bana, kupitia ukurasa wa Instagram Harmonize ameamua kutuandikia ujumbe ambao tambia leo atatoa ngoma, lakini ngoma hiyo itakuwa dedicated kwa mwanadada huyo. So hivi ndivyo alivyoandika Harmonize. So akaanza kwa kuandika hivi: ikiwa sauti na kipaji changu haviwezi kuwa kati ya vitu vinavyoweza shiriki kurejesha furaha na amani ndani yangu, angalau kueleza kwa mapana kiasi gani najisikia, basi hakuna haja mimi kuwa mwanamuziki. Nina sababu nyingi mno, ila kwa leo nitaziongea tatu zinazonifanya nikutazame kama mwanamke wa maisha yangu. Then akaandika sababu ya kwanza. Sababu ya kwanza akaanza kwa kuandika hivi: kama ukinisamehe na tukalipita hili, hakika hakuna litakalotushinda kulimaliza. Ukiachilia mbali kuwa mfano wa kuigwa, kubwa zaidi ni kuimarisha ule msemo usemao wawili wakipendana watatu hana nafasi, na mapenzi ni ya wawili, pamoja na mingi ya aina hiyo. Sababu ya pili ambayo yeye mwenyewe aliamua kuimention hapa, sababu ya pili nasema hivi: kama hukuwahi kwenda kwenye media na kueleza chochote tangu tupate matatizo, kwa sababu ulijua nguvu ya maneno yako yangewezaje kukiua kipaji pamoja na ndoto zangu zote. Ungekaa chini na kueleza kiundani, basi bila shaka ulimwengu mzima ungeniona mimi sifai. Kila mtu alitaka kusikia KAJALA atasema nini, ila kwa kuwa una hofu ya Mungu ulinihurumia na ukalia peke yako, ukamkabidhi Mungu na bila shaka ukaniombea nifanikiwe zaidi, na ndio maana nikaendelea tena kwa kasi kubwa. Nisamehe tu, chozi lako lingenitesa mno. Sababu ya tatu anasema hivi: hata mimi baada ya kugundua kosa na kuanza kukuomba msamaha kwa staili niliyotumia ya kuweka bango, nakili ni ngeni sana na imekaa kiujana sana. Huenda ungeweza kuja hapa mtandaoni na kuandika chochote ambacho bila shaka kingenifanya nionekane sijielewi. Mfano ungesema tu niache kukuzungumzia, una mahusiano yako na bango nishushe, ningeathirika kwa kuchekwa mno, ila bado umejinyamazia zako kimya. Hii inanipa kila sababu ya kusema wewe ni mwanamke wa maisha yangu. Najua unahitaji muda mwingi kufanya maamuzi haya magumu, ingawa yapata mwezi kuelekea mwezi wa pili, na kili tu napitia kipindi kigumu sana, na hichi ni cha mwisho naweza kukufanyia. Usisahau sauti na kipaji ndo vinanifanya naitwa Harmonize, alisema na kuomba msamaha. Aliyesimama na kuomba msamaha hadharani ndiye mtoto wa kimaskini aliyejichanga kwa kidogo chake ambacho huenda wengi wanakihitaji, ila kakuona wewe Frida, kutokana na upendo na huruma yako, na hii leo nipo hapa kueleza kuwa mapenzi zaidi kupitia kipaji changu na sauti yangu. Kisha akamalizia kwa kuandika saa 2 kamili PM, akaweka emoji ya love. So kumekuwa na watu wengi wengi sana wamekuja kucomment hapa kwenye hiki ambacho Harmonize amekiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. So hivyo ndivyo mzee baba Harmonize ameamua kufunguka kupitia page yake ya Instagram. So tusubiri mpaka hiyo mida ya saa 2 kamili ambayo yeye mwenyewe ametusanua, huenda akaachia ngoma inayoitwa You, na hii itakuwa dedication kwa mwanadada KAJALA. So tusubirie tuone kwamba Harmonize ameongea nini kwenye ngoma hii hapo. Mimi naitwa Charles Mike, unaweza niita SOKOLO, Sokolo Brand CO kutoka BinaTv. Mpaka wakati mwingine, bye bye.